Hapana, nadhani kumwambia mtu makosa ni kutaka afanye vizuri zaidi. Ndio maana Biblia ilisema hapa kwenye Mithali, mimi nadhani kumwambia mtu makosa ni kutaka afanye vizuri zaidi. Kwenye Mithali 11 mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hasa kilichoko sasa ni kama walio na haki ya kushauri ni wanasiasa tu, ni akina Tundu Lissu, ni akina Mbowe, ni akina Zitto Kabwe na wengineo. Ila akishauri mhubiri, yeye anaambiwa hubiri Injili. Injili ni pamoja na kusema kwamba kuna watu wangu wanaumia. Injili ni pamoja na kusema huo umeme mnaokatakata, mi natumia vyombo kanisani, vyombo vinaungua, booster za yani vyombo vya pesa nyingi vinaungua kwa sababu ya kukatakata umeme bila sababu. Mbona alikuweko Magufuli hapa nyuma, umeme ulikuwa katikati kama hivi? Kwa vyovyote vile, kuna mahali hakuna nidhamu au hakuna usimamizi mzuri. Sasa kuongea hayo, unakuja kupewa shutuma tena na mtu ambaye ni Muislamu. Yule mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni Muislamu, anasema huyo Mbarikiwa hahubiri Injili, ndo kauli yake aliyokuwa anaongea, anashindana na mamlaka. Sasa swali ni je, kwanza wewe ni Muislamu, unaijua Injili? Unajua Injili nini? Unajua Injili nini? Injili unajua nini? Biblia unafahamu aya ngapi za Biblia? Unafahamu vitabu vingapi vya Biblia? Unaizungumziaje Injili wakati wa Injili hujui? Mimi ninachokijua, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa atakuwa aliambiwa na machawa maana Injili. Sasa sio kama nawatukana, hatuwatukani. Kwa nini naita machawa? Kwanza hili neno chawa lilianzishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ndo aliyesema mimi naweza nikakaa kimya ila machawa wangu wale. Kwa yeye ndo anayejua machawa hao ni akina nani. Mimi ninachoelewa maana hilo neno chawa alimaanisha ni watu fulani ambao wanampenda, wanafurahia kazi yake. Sasa wanapenda, wanafurahia kazi yake, lakini ni kazi ambayo wengine tunaumia. Kwa hiyo hao ambao na wao katika upigaji wa serikali iliyopo na wao watakuwa wanafurahia. Unajua, ni swali, nimekuja na swali lakini pia ni swali lenye maelezo. Unajua, tufike mahali Afrika au Tanzania tu ni watu ambao tunaishi kwenye uhalisia. Basi nauliza swali, hivi vyombo vya usalama au tuseme vyombo mihimili, iwe ni vyombo vya usalama, ni mihimili ya nchi, vyote na vijumlisha kwa sababu wanaendana sana, ni wale wale tu, nyani na ngedere. Vyombo vya usalama au mihimili ya nchi inajitegemea au inaendeshwa na mtu fulani? Mimi najiuliza swali kwa baadhi ya vitu vichache tu ambavyo sakata hili la babangu Mbarikiwa limenifundisha navyo. Jambo la kwanza, wakati huyo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anakiri kwamba ni yeye ndo aliyefanikisha kifo cha Wokovu Mbarikiwa, akijua kuwa atamtuliza, alikiri pia jambo nyingine kwamba hata kesi ile iliyoko mahakamani ni mimi nimemshikilia. Hayo maelezo yote yako kwenye klipu za Mbarikiwa ambazo ziko kwenye channel yangu, lakini pia ziko kwenye channel ya Kikosi Kazi. Swali langu ni hili, mimi ninachojua usalama wa taifa kazi yake actually wao sio usalama wa taifa, ni usalama wa Ikulu au usalama wa utawala uliopo. Kwa usalama wa taifa kazi yake ni kupeleka taarifa Ikulu, taarifa zinazohatarisha utawala wao. Mimi sidhani kama Mbarikiwa kuwafanya majambazi waache ujambazi na kuongea makosa aliyofanya rais au makosa aliyofanya utawala, basi Ndo anataka kupindua utawala. Sidhani kama kumwambia mtu bwana, hapa umekosea, ndo unakuwa unataka kumpindua. Hapana, nadhani kumwambia mtu makosa ni kutaka afanye vizuri zaidi. Ndio maana Biblia ilisema hapa kwenye Mithali, mimi nadhani kumwambia mtu makosa ni kutaka afanye vizuri zaidi. Kwenye Mithali 11 mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Sasa kilichoko sasa ni kama walio na haki ya kushauri ni wanasiasa tu, ni akina Tundu Lissu, ni akina Mbowe, ni akina Zitto Kabwe na wengineo. Ila akishauri mhubiri, yeye anaambiwa hubiri Injili. Injili ni pamoja na kusema kwamba kuna watu wangu wanaumia. Injili ni pamoja na kusema huo umeme mnaokatakata, mi natumia vyombo kanisani, vyombo vinaungua, booster za yani vyombo vya pesa nyingi vinaungua kwa sababu ya kukatakata umeme bila sababu. Mbona alikuweko Magufuli hapa nyuma, umeme ulikuwa ukatikati kama hivi? Kwa vyovyote vile, kuna mahali hakuna nidhamu au hakuna usimamizi mzuri. Sasa kuongea hayo, unakuja kupewa shutuma tena na mtu ambaye ni Muislamu. Yule mkurugenzi mkuu wa usalama taifa ni Muislamu, anasema huyo Mbarikiwa hahubiri Injili, ndo kauli yake aliyokuwa anaongea, anashindana na mamlaka. Sasa swali ni je, kwanza wewe ni Muislamu, unaijua Injili? Unajua Injili nini? Unajua Injili nini? Injili unajua nini? Biblia unafahamu aya ngapi za Biblia? Unafahamu vitabu vingapi vya Biblia? Unaizungumziaje Injili wakati wa Injili hujui? Mimi ninachokijua, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa atakuwa aliambiwa na machawa maana Injili. Sasa sio kama nawatukana, hatuwatukani. Kwa nini naita machawa? Kwanza hili neno chawa lilianzishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ndo aliyesema mimi naweza nikakaa kimya, ila machawa wangu wale, kwa yeye ndo anayejua machawa hao ni akina nani. Mimi ninachoelewa maana hilo neno chawa alimaanisha ni watu fulani ambao wanampenda, wanafurahia kazi yake. Sasa wanapenda, wanafurahia kazi yake, lakini ni kazi ambayo wengine tunaumia. Kwa hiyo hao ambao na wao katika upigaji wa serikali iliyopo na wao watakuwa wanafurahia. Unajua maneno haya kiujumla ni hatari, lakini tusemaje basi? Mimi siwezi nikaanza kupongeza hongera Mama Samia kwa uongozi wako mzuri. Mimi sijaona uongozi mzuri. Mimi naona tu tozo, miamala huku tozo inaongezeka, mara kuna kodi ninavyoingiza umeme inakatwa, bei ya miamala inaongezeka, na mkuta waziri wa habari sijui teknolojia mawasiliano Bwana Nape anatokea wakati vifurushi vimeshapanda bei kutoka 20,000 GB 15 kwenda 13 kwenda 9, zimefika 9, ndo anasema hakutakuwa na mabadiliko ya bei ya vifurushi mpaka miezi 6 ipite. Si ungesema kauli hizo wakati viko 20,000 GB 15, ungeongeza hizo kauli. Haya, nirudi niseme hivi, nachojua kwa sababu mkurugenzi mkuu wa usalama taifa haijui Biblia, yeye aliambiwa na machawa tafsiri ya Injili, na kwa kuwa machawa kazi yao ni kusapoti kila linaloendelea kwenye serikali, haijalishi ni nzuri au baya, walimsaidia kumtafsiria Injili ya wazungu, wakamwambia ndo Injili. Lakini Biblia hii haijawahi kuwa na Injili hiyo, na mbele yetu wametangulia wevi na wanyang'anyi wanaotafsiri vibaya neno la Mungu kwa makusudi ya kishetani na kwa faida ya baba yao shetani aliyeko kuzimu, wanayemsaidia kutimiza mabaya na madhila haya yanayotupata. Sasa mkurugenzi mkuu wa usalama taifa alikiri kauli hii kwamba kesi ile iliyoko mahakamani ni mimi ndo nimemshikilia. Ukitaka kuamini wewe, nyewe polisi mliompeleleza Mbarikiwa, mliompeleleza alivyowaambia, alikuwa na nani, walikuwa wapi wakati huo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikuwa na kiri, alikuwa na nani, walikuwa wapi?
Nyie polisi ndo mkafuatilie na maelezo haya aliyosema kwamba hiyo kesi ya mahakamani yeye ndo amemshikilia, mkafuatilie. Mimi hata mkija kunikamata mmenionea tu, si shida, niko tayari kwa lolote, lakini mtakuwa mmenionea kwa sababu ni kawaida yenu kuonea dagaa. Sasa narudi, kama mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ana uwezo wa kushikilia mtu mahakamani, huyu mtu hana kosa. Kwanza moja, hana kosa, hiyo ni uhakika, hana kosa, kwa sababu hata mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anachosema kwamba hahubiri Injili, yeye mwenyewe Injili haijui, Injili haijui. Alichoambiwa kwamba ni Injili ametafsiriwa na machawa waliotumwa kwa makusudi ya wazungu, mabalozi na mawakili wa shetani baba yao wa kuzimu, majoka, wana wa majoka, ndo wamemtafsiria mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Injili ndo nini. Wao wenyewe kama hapo Dar es Salaam wapo tu kupiga hela. Ndio maana leo utasikia serikali punguzeni tozo. Leo utasikia wanaunga mkono tozo akina mzee wa upako. Leo wanaunga mkono serikali ili iendeshe mambo lazima iwe na tozo. Tozo zimepungua, wanageuka kama bajaji vyu. Serikali sikivu sana. We, sikivu, si ndio waliyesema tozo ni nzuri? Nirudi, hao ndo machawa waliowatafsiria nyie injili nini, watu vigeugeu. Sasa kama usalama wa taifa kazi yake ni kuhakikisha usalama wa Ikulu au usalama wa utawala uliopo, anaenda kushikilia kesi wapi? Mahakama. Hii inatuonyesha ni kesi nyingi mahakamani zimeshikiliwa na mabeberu fulani walioko juu. Hii inatuonyesha mahakama sio chombo kinachojitegemea chenye uwezo wa kupumua, kuamua kinachotaka. Hii inatuonyesha mawakili, wanasheria, majaji, mahakimu ni watu wanaohukumu kesi kwa kupokea oda fulani, sio kwa kuangalia haki ya yule anayeshtaki au anayeshtakiwa. Kwa maana hiyo tutegemee nini? Tutegemee kesi nyingi sana watu watakuwa wanapewa mahakamani na wanashindwa, sio kwa sababu hawana ushahidi, wanashindwa kwa sababu kuna oda ya mkubwa fulani juu kasema kesi hii lazima afungwe. Tunaongea maneno haya katika hatari kubwa ambayo hata kesi iliyoko mahakamani hamruhusiwi kuiongelea au haturuhusiwi kuiongelea kisheria. Lakini sisi tumekuwa tayari, sisi tumekuwa tayari kuanzia babangu mimi na wengineo, tumekuwa tayari kuingia kwenye madhara na madhila kwa ajili ya wokovu wa watu wengi, ili uonevu popote ulipo uwe unajua wenyewe sio staili ya maisha. Popote unapoishi uonevu, popote unaponukia, unapong'aa, uwe unajijua. Popote utakaposikika taa itamulika. Ndio kazi ya Injili. Injili ni taa. Maandiko yanasema waovu hawapendi kuja kwenye taa kwa sababu uovu wao utamulikwa. Sasa kwa bahati mbaya mmetuingiza kwenye vyombo vyenu vya sheria ili tumulike ubaya wenu, tumulike na taa kali, muonekane mlivyo na roho mbaya. Na mtaonekana mlivyo na roho mbaya, mtaonekana hata mkituondoa duniani, mtaonekana hata klipu zetu mkijaribu kuzifuta, bado kutakuwa kuna watu wamezidownload, wamezihifadhi au wameziupload, na itajulikana maneno haya ndiyo yaliyopelekea watu hawa waondolewe duniani kwa sababu ya kufichua uovu na ubaya huu unaoendelea kwenye jamii, na kwa sababu waovu wao wanataka wao wanaendelea kufanya uovu kwa uhuru, kwa kujimwaga, kwa kujiachia. Asema Bwana wa majeshi, uovu ndani ya nchi ya Tanzania hautakuwa tena ndo staili. Sasa hivi waovu tangu sasa watafanya uovu kwa kujificha sana, kwa sababu watajua iko taa ya Bwana ndani ya nchi hii ambayo ikijua tu uovu inamulika kwa taa kali, Watanzania wote wajue ndio dhuluma na uovu unaoendelea ndani ya Tanzania. Vyombo vyetu vya usalama au mihimili ya nchi inajitegemea au inaendeshwa na mabeberu fulani, nawaita wabeberu au ningetumia lugha chafu zaidi ningewaita vibaka, kwa sababu mtu Anafanikisha mpango wa kuua mtoto, halafu anafungua kesi. Hii inatuonyesha huenda hata usajili, ile kauli aliyoongea msajili ile kauli aliyoongea msajili ile kwamba ndio maana tunawaambia serikali hii msiweke madarakani, ile kauli ile huenda ile kauli ile inahusiana sana na nyie, huenda ndo nyie pia mlioshikilia huo usajili usifanikiwe. Na kwa habari yenu, sasa hivi hatuhitaji tu usajili, sasa hivi tunataka haki itawale Tanzania. Hatuhitaji tu usajili sasa hivi, hatuhitaji usajili kwa sababu usajili sasa hivi hatuhitaji usajili ambao tutasajili halafu muendelee kuupiga mwingi. Hapana, hapana. Usajili ambao tutasajili muendelee kutunyanyasa, kututesa, kutuzungusha mkutano wa Injili mpaka twende kwa OCD mara tano kufata barua, halafu fiesta inaendelea nchi nzima, fiesta inaendelea nchi nzima kwa uhuru, watu wanakusanyika, wanakanyagana, wanaruka viwanja hadi asubuhi, wanaruka viwanja hadi majogoo. He, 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 he. Watu lakini mkutano wa Injili mpaka tukaombe kibali ni nani? Hapana, hapana. Sasa hivi hatuhitaji tu usajili. Mtaeleza kauli zenu zote mlizoongea, mtajuta kwa nini mliongea, mtajuta. Kama ni msajili ataeleza kwa nini aliongea kwamba serikali hii tuliambia muitoe madarakani. Yaani hizi kauli zote sisi tukizilink, tukiziunganisha, tunapata jambo fulani, jambo ambalo lilikuwa inaendelea kwamba huenda mamlaka zetu hazijiendeshi kwa uhuru, zinakuwa zinafata komandi ya vibaka fulani, ambao hao vibaka wao wakiamua wewe usisajiliwe, wakiamua wakufungulie kesi ya uongo na ukweli, wakiamua wakushikilie mahakamani, wakiamua wakugeuze usiwe mlalamikaji uwe mtuhumiwa, wao hao vibaka wanageuza. Wewe jua tu jambo moja ya kwamba uovu hautakuwa staili ya maisha Tanzania, iwe tutakuwa hai au hatutakuwa hai. Wewe jua uovu hautakuwa staili ya maisha ndani ya nchi ya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Mamlaka zetu zinajiongoza au zinaongozwa na watu fulani mabeberu walio na uwezo wa kuamrisha na likawa. Mimi nachodhani tungekuwa tunabaki kwenye utaratibu wa kawaida. Kama mahakama ingekuwa inafungua kesi, ingefungua kesi yenyewe kama yenyewe. Kama polisi wangekuwa wanafungua mashtaka, wangefungua mashtaka toka kwenye maelezo ya mshtakiwa. Mshtakiwa ameeleza maelezo, ameeleza maelezo, ameonyesha. Hata hiyo kesi ya mahakamani, si unaendesha taasisi bila kusajili, inaonyesha ni kesi fulani ambayo imekaa, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kesi ya umemkashifu rais. Baadaye ilivyoonekana kama rais atatakiwa awe shahidi au mwanasheria mkuu wa serikali, wakaona ni kama itakuwa ngumu, wakabadili kesi. Sasa kesi ya umemkashifu rais imeishia wapi? Imeishia wapi mpaka sasa hivi tuko kwenye kesi ya unaendesha taasisi bila kusajili? Imeishia wapi? Imebadilikaje badilikaje? Haya, kwa kuwa kuna manyang'au fulani mnaweza mkabadili haya vyovyote, kwa sababu swala la kufungwa, kuteswa, kung'olewa meno, yote hayo yako mbele yetu. Labda ni Mungu tu ambaye anaweza akayaacha hivyo. Lakini kwa nini tusingeacha kama ni askari? Wao wana judge au wanatoa commentary kwa kile ambacho kimeendelea. Kwa nini tunakuwa tuna watu fulani walioko juu kwa sababu tu wao wanafanyia kazi Ikulu, basi hao watu wanakuwa wana uwezo wa kucommand chochote, kumpa kesi mtu ambaye hana. Mimi nachojua tu ni kwamba ni kweli vyombo hivi sasa haviendeshwi kwa haki na havina uwezo wa vyenyewe kupumua, kwa sababu kila mtu analinda cheo. Lakini mimi nachojua, uko wakati haki itatawala, uko wakati, na haki isipotawala, basi dunia hii iko karibu sana na mwisho.
Kama haki haitatawala, dunia hii iko karibu sana na mwisho, iko karibu sana na mwisho. Dunia iko karibu sana na mwisho kama haki haitatawala, kwa sababu hapa tulipo, kuwa na mali, kuwa na fedha, unabambikiziwa chochote. Yaani vyombo vya sheria sasa vimekuwa kama mganga wa kienyeji ambaye anabadilisha ramli pale tu yule aliyekuja kushtaki akiwa na fedha nyingi. Sasa isiwe hivyo duniani, hata mkituondoa, ukweli una nguvu sana. Ukweli ukisikika kwenye mioyo ya watu, yaani watu ambao wana comment vibaya hizi clip, watu ambao wana comment vibaya hizi clip, ujue kwa sehemu kubwa ni machawa wa serikali, ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wana ulaji katika njama hizi zinazofanyika. Ila kipande kikubwa, mamilioni ya raia tunaumia. Kipande kikubwa, mamilioni ya raia wanasema tusemee wewe, hatuna pa kusema, hatuna platform za kusema. Sasa imetupasa sisi kama ambao ni wachungaji, ni viongozi wa watu, tuutoe uhai wetu kwa ajili ya watu, sababu sisi wenyewe hapa tulipo sasa tunaumia na tunaongea kama tu njia ya kujipapatua, kusema Mungu tutoe hapa tulipo, tunaumia. Na kwa yeyote ambaye unasikiza klipu hizi, unasikiza klipu za Mchungaji Mbarikiwa zilizo kwenye channel Kikosi Kazi, unasikiza klipu yoyote haya yanayoendelea, hebu zidi kumwomba Mungu, mwambie Mungu haki yako itawale Tanzania. Dhuluma hii iliyoendelea imetosha. Kwa yeyote, bila kujalisha dini yako, bila kujalisha wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni Msabato, yani we kuna Mungu naamini huwa anakusaidia. Mwambie tu Mungu, muombe tu huyu Mungu, mwambie Mungu haki na itawale ndani ya Tanzania. Dhuluma imeendelea kwa kitambo kirefu, tumechoka. Omba hayo maombi, hata kwa kulia, hata kwa kufunga, omba. Mwambie tu Mungu haki yako itawale ndani ya Tanzania, haki yako itawale ndani ya Tanzania. Dhuluma imeendelea kwa kitambo kirefu, tumechoka. Bila kujalisha dini yako, bila kujalisha unaamini Qur'ani, unaamini Biblia, unaamini we ni Msabato, we ni nani. Yani hapa hatuhitaji ushindani wa maandiko, hapa tunahitaji haki ishinde. Tunaotozwa tozo ni wote, tunaokimbizwa na migambo kama ni machinga ni wote, tunaotozwa ushuru mkubwa TRA kukimbizwa huku na huku, unatozwa ushuru wa duka unazidi hadi mali ulizonazo kwa duka, ni wote. Hapa hatuhitaji udini, hapa tunahitaji kwa sauti moja, Mungu asikie vilio vyetu wote tulie kwa pamoja. Dhuluma iliyoendelea ndani ya nchi ya Tanzania, wameupiga mwingi, imetosha. Mimi naamini kama wewe kweli ni mmoja wa watu wanaoumia, utaungana nasi kwenye maombi haya. Sisi Kikosi Kazi cha Injili tuko kwenye kongamano lisilo na mwisho. Tuko kwenye kongamano lisilo na mwisho. Tulianza Jumatatu iliyopita na bado tutaendelea na ibada kwa siku nyingi. Siku nyingi tunaanza ibada saa 11 jioni kwa sababu tunaenda asubuhi kufanya kazi. Jioni saa 11 tunaanza ibada. Tukitoka saa 11 tunaanza ibada mpaka saa 5, saa 6 usiku, toka saa 11 jioni. Na yeyote ambaye unaweza kuwa uko popote, unaweza kuwa unataka kuja kwenye kongamano hili la endelevu, kongamano endelevu la kumsihi Mungu haki yake itawale ndani ya Tanzania, haki na ishinde, kwa sababu uonevu na dhuluma vimeendelea kwa muda kitambo, lakini kwa sasa tumechoka. Ikiwa uko popote, uko maeneo ya Mbeya unataka kuja, karibu, lakini uko mkoa mwingine wote unataka kusafiri, utatukuta. Utatukuta. Tuko bado tunaendelea na ile kongamano, utatukuta. Utatukuta kwa sehemu tu fedha ambayo ungeweza kula ukiwa nyumbani kwako ndio ambayo pia ambayo unaweza ukaitoa hapa kwa ajili ya chakula tu, ili tuendelee kumwomba Mungu. Lakini kama huwezi kuja, popote ulipo, dini yoyote unayoamini wewe, haijalishi wewe ni Hindu, wewe ni nani, yani wewe dini yoyote unayoamini, Mungu yoyote unayeombaga anakujibu. Mungu yoyote ambaye huwa unaomba anakujibu. Wewe ni Romani, wewe ni nani, wewe ni Mpentekoste, wewe ni nani. Hapa hatuhitaji mashindano ya maandiko au dini. Hapa tunahitaji kuvuka uonevu unaoendelea ndani ya nchi. Wote tunaumia, wote tunaumizwa. Angalia wafanyabiashara wanavyolia TRA, angalia Waendesha magari wanavyolia bei za mafuta. Angalia, alikuwepo ndugu yetu Magufuli hapa nyuma, alijitahidi kwa sehemu kuregulate mambo. Mimi nafahamu maneno hata haya ninayoongea yana hatari kubwa, ambayo huenda atatoka hapa nikiongea, basi wao wenyewe wanaopiga mwingi huko juu watajua wameungana kwa sauti moja kumwomba Mungu dhuluma na ikome, dhuluma na ikome. Narudia tena, tuungane kwa sauti moja. Misikitini tunakoenda kuswali, tuungane kwa sauti moja kumwomba Mungu dhuluma na ikome. Mimi naamini Biblia inaamini katika utu, Qur'ani inaamini katika utu, lakini hichi kinachoendelea sasa hapa Tanzania sio Biblia, sio Qur'ani, ni dhuluma, ni ushetani, ni utesaji wa kiwango cha juu sana. Hata sauti zetu tukiongea wakati mwingine hazisikiki. Hebu jaribu kumpazia Mungu sauti hata kwenye dua zako. Yaani haijalishi wewe ni Romani, huwa unaenda kanisani ibada ya asubuhi, sijui ibada ya asubuhi, sijui nadhani sasa hivi ni tuko sasa hivi ni Kwaresima ishaanza. Romani mko kwenye mfungo. Kwenye huo mfungo wako, kwenye hiyo Kwaresima yako, zidi kumwambia Mungu haki yako na itawale ndani ya nchi hii. Dhuluma imeendelea, imetosha. Hapa kila mtu baki na imani yako, lakini kwa Mungu yule yule unayejua wewe kuna Mungu. Wakati ambao tulikuwa tuna corona, Rais wetu Magufuli alisema tuombe Mungu, tufunge siku tatu tuombe Mungu. Mimi sio rais, lakini alimada dhuluma inaendelea ndani ya Tanzania na wewe inakuumiza. Mimi sio rais, ila nakusii mtu wa Mungu, katika dua na sala zako na maombi mengi unayoomba, hatutakuwa salama hali hizi zikiendelea kuwa hivi. Mungu yeyote unayemwamini, omba kwa Mungu huyo, mwambie Mungu, dhuluma hii imeendelea ndani ya nchi hii, dhuluma hii imeendelea, uonevu umeendelea, tumelia, tumechoka, tumepiga kelele, tumechoka. Sauti zetu hata wakati mwingine Mungu hazisikiki. Jitokeze mwenyewe, ingilia kati dhuluma hii. Watu wanaonewa, wanabambikiziwa kesi, vitu vinapanda bei, yaani mambo yanaharibika, yanaharibika, yanaharibika. Mwambie Mungu, mlilie Mungu hata kwa machozi. Huenda sauti na vilio vya wengi ambao tutalia, Mungu mbinguni atasikia. Mungu mbinguni atasikia. Na ndio maana Yeremia katika Maombolezo 5 hapa, katika Maombolezo 5, wewe unajua tu Mungu hakupenda tuumie. Yeremia katika Maombolezo 5 hapa alikuwa anaomboleza na kumwambia Mungu, tuone ambavyo tunaumia. Maombolezo 5, Biblia ni kitabu tu cha historia za nyakati ambazo watu waliwahi kupita, kuumia na kuteseka na kuteswa kwa namna mbalimbali. Maombolezo 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka, tusipate raha yoyote. Hata ndani ya nchi hii sasa hakuna raha yoyote. Wanaopata raha ni wanaopiga mwingi tu, kikundi kidogo sana cha watu. Hasa vilio hivi vya wengi ambao tunaweza kuwa tunalia kwa imani zetu zile zile, tunaweza kuwa tunalia kumlilia Mungu. Vilio hivi vinaweza vikamlilia Mungu akafanya jambo juu ya Tanzania. Baba zetu waitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Angalia jinsi ambavyo niliumia sana siku moja pale Dar es Salaam. Napita mahali fulani pale feri, nakuta mfanyabiashara yuko pale na nguo zake Kariakoo mle, huwa anapita mara kadha wa kadha. Wafanyabiashara wanakimbia na nguo zao. Mtu yuko ni machinga pale anakimbia na nguo zake. Lakini je, waziri, kiongozi wa serikali, ukipita na gari yako pale barabarani, yule machinga anakuathiri nini? Kwa nini watu wapate chakula kwa kuhatarisha nafsi zao? Ndio kitu ambacho Yeremia anakisema kwenye Maombolezo hapa. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ya njaa itutekezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee Hazipewi heshima. Vijana huchukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Tanzania haikuwa nchi ya kuishi kama hivi tulivyo. Tuna utajiri wa aina nyingi, tuna bandari, tuna maziwa, tuna mbuga, tuna utalii, tuna utajiri wa aina nyingi. Mimi ni kusii mtu wa Mungu, bila kujalisha imani yako, hata kama ulikuwa unatuchukia Kikosi Kazi, unamchukia Mbarikiwa, unamchukia yeyote, huu sio wakati wa marumbano ya dini. Huu sio wakati wa kusema Mbarikiwa anawasemaga wahubiri, anawasemaga sijui labda ni Wasabato. Ni hapana. Huu ni wakati wa kumlilia Mungu kwa sauti moja, kumwambia Mungu, angalia dhuluma inayoendelea ndani ya Tanzania, angalia dhuluma inayoendelea ndani ya Tanzania. Tumelia, tumeongea, Mungu hawasikii wenye mamlaka, kiburi chao na kisikike mbele zako. Huu ni wakati wa kumlilia Mungu. Mimi sina mamlaka yote, lakini nakusii yeyote ambaye unaweza ukawa dhuluma hii inaendelea ndani ya Tanzania imekufikia, na nitakata hichi kipande cha clip. Yeyote ambaye unaweza ukawa na wewe unaumia kwa anayendelea ndani ya Tanzania, hebu lia pamoja nasi, lia pamoja nasi juu ya dhuluma hizi na mashtaka haya yanayoendelea ndani ya Tanzania. Lia, omboleza, omboleza na wewe, ili nawe uone nuru, uone mwanga, uone namna nyingine ya maisha ambayo uonevu hautakuwa staili ya maisha ndani ya Tanzania. Mungu na akutangulie katika vyote hivyo ambavyo utakuwa unaomba na kumlilia, na tunazidi kumsihi Mungu azidi kutujibu maombi na dua zetu tunazomwomba juu ya dhuluma inayoendelea ndani ya nchi hii.